Basi pokee simu ya basi, pokee simu ya basi, pokee simu. Umbea mwingine, umbea mwingine. Embea. Ekapokee mbea mwenzangu. Abaso.
Bambo, niambie baba.
Bwana rafiki yangu kuna bonge la dudi. Bonge la kamdudi rafiki yangu si mchezo. Mboni balaa jamani. Haijawahi kutokea dunia toko iumbwe. Haija, yani nakwambia bwana ni balao. Haijawahi kutokea kiongozi akaogopa, kiongozi mwingine rasmi akaogopa na watu. Hii ndio dudi limetokea duniani. Sasa tarehe 19 si ndio dabi ya Simba na Yanga? Bwana we ndugu yangu P Diddy ameamua kuja naye, ametoka jela tayari.
P Diddy katoka jela.
Anakuja kupumzika kidogo, kutoa stress. Anakuja kwenye dubbing.
Anakuja kwenye mechi ya Simba na Yanga. Okay. P Diddy ndio mgeni rasmi.
Anakuja na ndege 9, anakuja ndege 9. Katika ndege 9 ile moja anakuja naye mwenyewe, zile nane zote zinabeba mafuta.
Kwa maana ndege zinakuja ndege 10. Moja ya kwake na zile 9 zimejaa mafuta.
Zinabeba mafuta.
Mafuta gani?
Mafuta gani? Mafuta ya kula.
Ya kula. Hey, hey. Wanangu, P Diddy. Mashabiki watakuja kweli?
Hasimba tutakuwa na wasiwasi. Kwa sababu P Diddy yeye shabiki wa Yanga. Kazi kwa majirani kule. Kazi kwa watani mwenzangu.
Haya bwana. Msalimie P Diddy.
Haya bwana.
Poa poa.
Natakiwa uangaliaji mpira mwema bila wasiwasi. Haya. Namuogopa yule.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.